Chama cha wakimbizi wa ndani kwa ndani maarufu kama IDPs kimewaonya wanasiasa wanaoendelea kutoa siasa za chuki, kikisema kwamba hakitokubali yaliyotokea humu nchini mwaka 2007 kijirejelee. Haya ni katika hali ambayo vile vile viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Meru wamesema kwamba watahakikisha kwamba wanahubiri amani na kuwataka wafuasi wao pamoja na waumini katika makanisa yao kushikilia amani tunapoelekea uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Matamshi katika majukwaa ya siasa yanafufua kumbukumbu za machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008. Waathiriwa waliotoroka makwao na kuitwa wakimbizi wa ndani ya nchi, yaani IDPs, walifanya ibada ya mwigo ya wafu eneo la Wiyomirire, kaunti ya Laikipia wanakoishi, kuzika makovu hayo yanayowatoneshea kidonda. Wanasema maisha yamekuwa magumu tangu watoroke makwao na kuishi kambi za ukimbizi. Wanakumbusha umma kwamba kilichoonekana kuwa matamshi mepesi wakati huo yaliwasha moto uliochukua miaka mingi kuzima.
Kwa niaba ya watu ya Mount Kenya ambao siku moja walisikia jina madoadoa, nyumba zao zikachomwa, watu wakauawa na mali na maisha ya watu ikaharibika.
Viongozi wote wa Rift Valley, wananchi wote wa Rift Valley wanapenda amani. Yule mtu mwenye ajui male ambayo tuliyapitia, tumekataa siku ya leo.
Kuna mandugu zangu wako huko, kwa hivyo siwezi taka ma IDPs wengine wajiongezee kwa Kenya yetu.
Yeyote ambaye anatoka nje na mambo ya kufurusha, yaani ya kuharibu uhusiano mwema katika makabila yetu ya Kenya, mtu huyo achukuliwe hatua yeye mwenyewe.
Kilomita chache kutoka Laikipia ni kaunti ya Meru. Hapa viongozi wa kidini pia wanatoa tahadhari.
Wala watu ambao wanakumbuka 2007 ilikuwa tu mchezo kama hii tunaona hii. Hii mchezo hii. Ilianza ikiwa kitu kidogo kidogo, tukishtuka nchi ilikuwa inachomeka. Na hiyo tunasema haitatendeka tena.
Sasa wanawataka wananchi kutokubali wanasiasa wanaowagawanya kwa misingi ya kikabila tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.